Leo hii asubuhi nimeona clip Mbosso yuko Muheza.
Safi. Niamini eh? Ndio.
Mbosso kaenda Muheza kuonana, I think kwenye ile shule ambayo niliona kuna clip aliposti wanafunzi walikuwa wanaimba power, yani na masomo wanahimizana kusoma na nini, lakini power power naishiwa power na nini, nikikosa masomo naishiwa power. Ngoja mimi niwaambie kitu kimoja. Wimbo ambao ni pure Bongo Flava. Listen to me. Listen to me. Wimbo ambao ni pure Bongo Flava. Pure Bongo Flava. Ndio maana pure Bongo Flava. Pure Bongo Flava. Kusikia hiti kama hii ilikuwa lini? Pure Bongo Flava. Labda mimi utaniambia nini? Mahaba au utu ya ALIKIBA ya mwisho. Si ngoma gani? Pure Bongo Flava ikawa hit song. Chana na hii kwa mfano Komasa wa Diamond sio Bongo Flava, ni amapiano. Nazungumziwa pure Bongo Flava ikawa hit kama Power. Hii Power iwe kaandika Diamond, iwe kaandika Mbosso, iwe kaandika Ray Vanny, iwe kaandika Baba Levo, iwe kaandika nani. Hii ni hit song ambayo tuna muda mrefu sana tuje kupata hit song kama hii. Hit song ni wimbo ambao una affect mpaka watu ambao hawafuatilii muziki. Naweza nikaisema nakupenda Jay Melody. Pure Bongo Flava ambayo iliweza kuwa na athari kwenye jamii. Ninapokuambia wimbo ni hit, my brother, nielewe. Hit, kuna nyimbo nyingi sana Bongo Flava hapa, wasanii wengi wanatoa Bongo Flava. Hatu yani sisemi wasanii wanatoa hit, ni bahati. Huwezi kuipata. Yaani ni mara chache sana mtu. Hata hii Mbosso hajawahi kutoa ngoma kama Power. Maisha yake yote. Hakuna wimbo Mbosso amewahi kutoa ukawa kama Power. Never. Kwa mfano, wimbo wa Starehe wa Ferooz. Tulee mfano. Sijasema ndo wimbo wa mwisho kuwa hit. Natulee mfano. Wimbo wa Starehe wa Ferooz ulianza kutumika kutoa elimu mashuleni na sehemu ambazo za kijamii, mahospitalini, kwenye magari, popote watu wakawa wanaucheza mpaka mashuleni, ili wale wanafunzi waelewe uchungu wa kuwa na VVU. Ngoma nyingi kali, sasa nieleze ngoma kali ni nini? Ngoma kali ni ule wimbo ambao unawagusa watu wanaofuatilia muziki tu. So mimi nikamshauri Mbosso, nikasema Mbosso, huo wimbo wako huu jaribu kutengenezea, andaa strategy tu za kuendelea, kwa sababu my brother, mimi najaribu kuambia kitu kimoja. Kupata hit kama hii mzee, sio kitu ambacho ni for everyone, au ni kitu sio every time kwamba kila nikitoa ngoma lazima iwe hit. Sio. Unatengenezaje mazingira huu wimbo uendelee kukunufaisha? Tafasiri, uendelee kukunufaisha zaidi. Mfano, namtolea mfano Ray Vanny. Ray Vanny alivyoona kutoa hiti ni ngumu, ni bahati. Halafu ana wimbo ambao project yake ni kubwa. Ana wimbo unaitwa Tetema. Sasa hii Tetema nitaifanyaje endelee kunizalishia vitu? Akaiendelea strategy, anatengeneza project remix, remix kila baada ya muda fulani. So the same kwa Mbosso, huu wimbo una uwezo wa kutengenezea project au ukatengeneza wimbo maalum kwa ajili ya mashuleni, mahospitalini, kwamba labda nikikosa dawa naishiwa power, au labda nikikosa masomo naishiwa power. The way utakavyoamua wewe kuandaa project, konga hata na Wizara ya Elimu, kwa sababu wimbo unavyoonyesha umependwa sana mashuleni. Ukaandaa, ukaongea tena Wizara ya Elimu, ukaandaa wimbo maalum ambao unahamasisha masomo. Masomo. Nikwambia baada ya Nakupenda Jay Melody, sidhani kama kuna wimbo ushawahi kuwa mkubwa Bongo Flava hivi. Labda zile Mahaba na Utu za ALIKIBA zile. Labda na hizo Mahaba, Utu, kuna namna pia zina power yake. Lakini mimi kitu ambacho nakumbuka kabisa ni Nakupenda Jay Melody. Pure Bongo Flava. Huu wimbo unatakiwa kukunufaisha sana my brother. Natakiwa kukunufaisha sana my brother. Iga kwa Ray Vanny, jifunze namna ya kutengeneza strategy. Hii ngoma inatakiwa iendelee kukuzalishia vitu vingi sana my brother. One of the best. Yaani huu ni wimbo bora.
Yaani wala tusitake kuzungumza sio wimbo fulani, huu ni wimbo bora. Wimbo bora wa mwaka ni Power. So hii ni kwako my brother, jaribu kutengeneza strategy. Kama nataka wimbo uende kimataifa sasa, kwa sababu kimataifa sio kitu ambacho ni rahisi, ni bahati. Hiki lazima ndio tuongee. Tuna push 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 kwenda kimataifa, lakini tunajua kabisa ni bahati. Sio kila mtu anaweza. Unatafuta collabo ya nje tu ya Tanzania. Tafuta collabo natia. Power itaimbwa kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Mimi naamini hii sound ni unique sana. Hii sound inavutia kila mtu. Hata mtu akiimba kwa Kiingereza kwa lugha yoyote itavutia tu. Hii sound ni unique, inavutia, melody yake kali. Yaani kila kitu ni kikali. Labda tu niambie watu wa nje hawajui Kiswahili. Lakini melody, sound yake, beats, everything unique bro. So maana yake unaweza ukatafuta collab ya kimataifa ya msanii mwingine labda kutoka Nigeria wherever, ukamchapa ile collab ngoma likaenda. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwako my brother, ili kuendelea kusupport hii ngoma yako ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Nimeona umeenda Mweza, wanafunzi walivyopokea, tumeona clip nyingi za wanafunzi wakiimba Power, nikikosa masomo naishiwa power na nini na nini. So unaweza ukatumika kwenye engo nyingi sana. Ya kwa kumalizia, nimeona ngoma mpya ya Darasa inaitwa Around. One thing mimi naweza nikasema kwa miaka hii ya kadhaa, kwa miaka kadhaa hapa, Darasa ndio msanii wa hip hop ambao mwenye mafanikio kwa miaka kadhaa kupitia muziki tu, kwa miaka kama 5 nyuma, mtanisaidia. Darasa ndio msanii pekee wa hip hop mwenye mafanikio. Kwanza ameshachagua njia yake ya kufanya muziki, fanya commercial music, ameshachagua njia yake, na ndio msanii ambaye katoa album zimekuwa kali. Katika album za Darasa lazima tupate hiti moja, hiti mbili, kwa sababu kwenye upande unataja kitu bora, tunaangalia hit song, nyimbo kwenda viral, nyimbo kugusa kwenye maisha, tunaangalia numbers. Sidhani kama kuna msanii wa hip hop ana uwezo wa kutengeneza namba kama Darasa. Sidhani. Wasanii wengi wa hip hop wanatamani kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava kwa sababu wanaamini wasanii wa Bongo Flava ndio soko la muziki la kwao. Ukifanya nao kazi na maana uko kwenye soko. Lakini mind you, kwa Darasa ni vice versa. Wasanii wa Bongo Flava ndio wanataka kufanya kazi na Darasa. Wasanii wa Bongo Flava ndio wanataka kufanya kazi na hip hop, msanii wa hip hop. Si umeshaelewa? Angalia namna effect yake, athari yake kwenye jamii. Angalia namna anavyokuwa na ushawishi mkubwa. Angalia namna tu anavyokuwa na ushawishi mkubwa. So, halafu napenda Darasa, yeye yuko na njia yake. Unajua ile mtu anasema I do my way, eh? Yaani yeye anafanya kwa njia yake, anafanya hip hop kwa njia yake ambayo yeye anaiamini, ambayo yeye anajua ni biashara na ina manufaa kwake. Sidhani kama kuna msanii wa hip hop Tanzania ana uwezo wa kunyosha kidole akasema yeye ni mkali zaidi ya Darasa. Angalia breakdown ya na Alikiba. Unakuja I Don't Care, ngoma yake ya I Don't Care, Relax. So umeshaelewa? Angalia namna collab anazozifanya. Kwa mfano I Like It akiwa na Sho Madjozi imetoka miaka 5 iliyopita of course. Najaribu kuonyesha namna ngoma Information. Kuna ngoma na Mario, hii inaitwa Information, yes. Hii inaitwa Information, lakini kuna collab yake pia yuko na Harmonize. Wala haina haja ya kutaja vitu vyote. News akiwa na Mario, Romeo akiwa na Zuchu, Looking for You akiwa na Mbosso, Breakdown akiwa na Alikiba, ile ingine yuko na Jay Melody, ile ingine yuko na Harmonize. Brother, wewe utakuja kuniambia mimi msanii gani wa hip hop ana uwezo wa kushindana na Darasa kwa hii miaka 5 hapa? Ana uwezo wa kutoka kifua mbele kabisa akasema yo, mimi mkali zaidi ya Darasa. Nani? Msanii gani wa hip hop ana uwezo wa kutoka Tanzania enda kufanya show Kenya zaidi ya Darasa? Nani? Tuzungumze tu ukweli. Ndio maana nimesema yeye ameshaamua kufanya hip hop kwa njia yake, na Darasa anabadilika, na kitu alichowini Darasa ni kuhakikisha kutafuta namna kutengeneza connection kati yake na wasanii wanaofanya vizuri ambao ni wa Bongo Flava. Na ndio maana wasanii wa Bongo Flava wanataka kufanya kazi na Darasa. Yaani leo hii hakuna msanii hataki kufanya kazi na Darasa, hayupo. Kwa sababu kwani anajua kabisa taenda kupata kitu cha tofauti. Imefika level hata Darasa kitangaza anaachia ngoma, watu wote wanaweka attention. Darasa anaachia ngoma gani? Sema tu naachia ngoma, watu wote attention. Sasa unakuja kwenye hii Take Away the Pain. Angalia hiti zilizoko kule. Bado hujataja ma business, I don't care, mind your business. Sio, umeshaelewa? Hujataja I don't care, mind your business. Hapo nimekutajia tatu tu, Mazoea na Harmonize, Looking for You akiwa na Mbosso, Breakdown akiwa na ALIKIBA. Hapo hujataja I Don't Care, hujataja Mind Your Business, hujataja News akiwa na Marioo, hujataja Romeo akiwa na Zuchu, hujataja Information. Brother, wewe nikuulize tu, labda utanitajia mimi msanii gani wa hip hop? Kwa sababu labda twende labda Kenya, lakini hata Kenya ukija in terms of numbers, sidhani kama kuna msanii wa hip hop kwenye upande wa numbers anampita Darasa, hata ukimweka hapo Khaligraph Jones. Ukija kwenye kutengeneza numbers kwa hip hop East Africa, hebu mtajie msanii mmoja wa hip hop. Hata ukimtaja Khaligraph Jones hapa hafiki kwenye kutengeneza numbers. Kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja, Darasa ana uwezo kutoka Tanzania akaenda kufanya show Kenya, ila Khaligraph Jones hana uwezo kutoka Kenya kuja kufanya show Tanzania. Tuzungumze kweli, tuzungumze tu kweli. Darasa kafanya show nyingi sana Kenya, ila Khaligraph nikuulize, lini umemwona kaja Tanzania kufanya show? Maana yake kwanza ni msanii ambao yeye anaamini kabisa Bongo hana power, lakini Darasa ni msanii ambao anaamini Kenya ana power, na ndio maana anaweza akaenda Kenya akapiga show. Kwangu mimi Darasa ndio msanii wa hip hop namba 1 sasa hivi Afrika Mashariki currently. Utataja hit song alizotengeneza, utataja numbers. Mimi nimekutajia hii album ya mwisho ya Take Away the Pain ya Darasa, nimekutajia ngoma kadhaa tu, Mazoea na Harmonize. Kenya nani hajui Mazoea na Harmonize? Uganda hapa, Rwanda, Burundi, nani hajui? Breakdown na ALIKIBA, nani hajui Breakdown? Breakdown naitwa Majina, mfalme ni heshima, nani hajui hiyo? Nani hajui Looking for You akiwa na Mbosso? Hizi nchi za Afrika Mashariki hizi, nani hajui? Achana na hizo. Nani hajui I Don't Care ya Darasa? Nani hajui Mind Your Business ya Darasa? Nani? Haya, nitajie msanii wa hip hop ambaye ameweza kutengeneza hits kubwa kama Darasa. Nani? Hakuna. Hakuna mwana hip hop ambaye ana uwezo wa kutengeneza numbers kama Darasa overall. Ukienda labda kwa mfano YouTube, Khaligraph Jones ana subscriber 900,000 na Darasa pia na 900,000 na. Ukienda Spotify, Darasa ana uwezo wa kupata monthly listener 200,000, zaidi ya 200,000. Khaligraph Jones hana uwezo wa kupata monthly listener hata 70K, 100,000 hajafikisha, ana 63K. Angalia ukubwa huu. Khaligraph Jones hakuna wimbo Spotify una hata milioni 1. Darasa ana wimbo kwa mfano ile yuko na BN unaitwa Nobody, unakaribia milioni 7. Milioni 7. Brother, so kwangu mimi mfalme wa hip hop sasa hivi Afrika Mashariki ni Darasa. Mfalme wa hip hop East Africa Darasa. Yaani inawezekana hata Khaligraph Jones, simlinganishi na Khaligraph Jones, lakini nataja kwa sababu Khaligraph Jones ukiambiwa mwana hip hop mkubwa watu wanakutajia Papa Jones. Sio kwamba nam criticize au namdogosha Papa Jones, but najaribu kujaribu kuangalia tu hip hop ya Papa Jones na hip hop ya Darasa. Darasa anasikilizwa mpaka na wanawake. Ukiwaambia watu mwana hip hop mkali wanamtaja Papa Jones. Sijui waga wanamtaja kwenye engo gani. Sijui. Mimi sijui kabisa, na Papa Jones waga anajiproud sana mwana hip hop mkali. Kwenye nini? Yaani mimi hapo ndo naposhindwaga. Kwenye nini? Kwa sababu ukija kwenye swala la biashara ya muziki hawezi kugusa kwa Darasa, my brother. Kutengeneza numbers hawezi kugusa kwa Darasa. Kutoa hits hawezi kumgusa Darasa, my brother. Labda mimi sidhani kama Darasa unaweza unamwambia Darasa hajui freestyle. Darasa ndio mwana hip hop mkali. Darasa basi tu labda mambo ya ushindani shindani na watoto wameshaondokaga, lakini hakuna mwana hip hop atampigia Darasa kwenye kila kitu. Darasa, big shout sana. Nimesikiza ngoma yako ya Around. Just see, mtu anaimba kwa njia yake, sound yake. Yaani Darasa anafanya muziki kwa njia yake yeye. Yaani huwezi kumzoea Darasa wimbo uliopita na huu unaokuja, utamkuta na ana rap na style ile ile. Papa Jones unaweza ukakuta hawa akina Young Lunya style ile ile. Style ile ile. Ataimba hivi, flow yake ile ile, kila kitu kile kile. Darasa ataimba hivi kwenye ngoma hii, ngoma unaokuja atakwambia tofauti. Tofauti. So big shout out sana my brother Darasa. Mimi ni Telmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Banga, tukutane next time. Ciao.